Sauda! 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 Nakuamuru, nenda kafanye kama nilivyokuagiza. Sitaki ukeuke masharti yangu niliyokukabidhi.
Nimeanza toka niko mdogo. Nimerisishwa na bibi yangu. Kwa nilichokiona ndicho.
Naona sasa tunaanza kuzoeana. Kwa ushauri, hili jua unaona linaenda kuzama eh? Basi tusubirie kutapokucha, halafu tuangalie itakuwaje.
Ona hofu imetanda kijijini kwetu, hofu imetanda, chatu chatu anaua watu. Hofu.
Bwana Makacho. Bwana Makacho. Makacho. Naona umechoka sana ndugu yangu. Vipi ndugu yangu?
Karibu.
Asante.
Ndio.
Niambie.
Safi tu.
Bwana ndugu yangu nimekuja. Nakumbuka jambo letu lile? Sasa lile jambo ndugu yangu lina utatanishi ndani yake. Kuhusiana na Bwana Luba, inaonekana jambo lake lina utatanishi.
Kivipi?
Inaonekana lina ushirikina ndani yake.
Sasa haya mambo tayari yameshakuwa makubwa. Kwa sababu hivi tunavyoongea huyu mke wake naye hapa hayupo.
Sauda! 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 Nakuamuru, nenda kafanye kama nilivyokuagiza. Sitaki ukeuke masharti yangu niliyokukabidhi.
Hayupo, kaenda wapi?
Alikuwa anajisikia vibaya sana kutokana na hali yake. Sasa nikaamua kuchukua jukumu la kumpeleka hospitali. Lakini si unajua hospitali zetu kwetu huku ni ndogo. Baada ya hapo akapewa rufaa, akapelekwa hospitali kubwa. Na alipofika hospitali kubwa, kwenye uzazi amemwaga damu nyingi sana. Imepelekea mpaka akapoteza fahamu.
Ndugu yangu, hilo tatizo. Nasema nini? Acha tuone, tujue mwisho wake inafikia wapi. Maana nimekuja kukuletea tu zile taarifa ambazo ulizoniambia. Nikipata taarifa nisikose kukuletea.
Tusichokane.
Ndugu yangu, hili jambo ni la kwetu. Lazima litufike hapa. Kwa hiyo ni wewe usijali ndugu yangu. Mimi nimekuja kukuambia tu hizo habari, acha mimi niende. Basi mimi ndugu yangu acha nikuache.
Bwana karibu.
Asante.
Karibu sana.
Sasa naona bora nianze rasmi, maana naona tunataka kuanza kujaribiana. Uganga wake wenyewe wa kulisi. Squad yangu sidhani kama anaweza akajibu mashambulizi juu ya hili. Mimi ndo mzee Mtukula. Mimi ndo mzee Mtukula.
Nimefuata jibu langu la asubuhi.
Lakini mimi si nishakwambia kwamba hapa mtoto wako hayupo. Mbona hutaki kunielewa?
Nipe jibu langu la asubuhi.
Kwa staili unaokuja nayo ndugu yangu, tunakuwa tunanyimana amani. Tunatishiana amani. Mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja ndugu yangu. Hebu punguza jazba. Onyesha uungwana basi japo kidogo. Mbona hapa nishakwambia hayupo? Kama inawezekana basi chukua hata hizo hatua zozote hizo. Ili tujue tu moja kwamba nini ambacho kinachoendelea.
Uko tayari nifuate sheria Samata, si ndio?
Ona hofu imetanda kijijini kwetu, hofu imetanda chatu chatu.
Sauda. Sauda. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Jamani. Tatizo nini? Yaani huku tunahangaika. Tunakutafuta usiku na mchana. Wapi ulikwenda? Sauda.
Shangazi, nitakwambia baadaye. Yaani kwa sasa hicho kinaniuma sana.
Kinauma sana hicho kichwa. Hebu tukapumzike basi kwanza.
Uko tayari nifuate sheria Samata? Nazungumza na wewe, uko tayari nifuate sheria?
Tambua unatamba lakini upo nyumbani kwangu.
Kwa hiyo kama niko kwako, mke wangu, nimekuja tena huko kwa Samata kwa mara ya pili. Mtoto ameonekana. Yuko salama kabisa. Ah, sawa mke wangu, nimekuelewa. Sawa. Dada.
Oh kaka.
Yuko wapi Sauda?
Sauda yuko ndani.
Yuko ndani. Anasema alikuwa wapi?
Hakuongea kitu chochote.
Ndio.
Maana alisema kichwa kinamuuma sana. Hivyo kamuona kula akapumzika.
Na mama yake?
Mama yake ameelekea kisimani.
Sawa. Ila cha muhimu ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuona Sauda.
Ndio.
Ila kingine lazima tuwe makini sasa hivi. Kwenye changamoto ya kutekateka watoto hii kidogo ni shida.
Sawa, tuzingatie kwa hiyo.
Kwa hiyo jambo la muhimu ni kuwa makini na hawa watoto, lakini baada ya kuwa hali yake itakapokuwa vizuri, nataka tumpeleke hospitali. Ngoja nione.
Sasa mwanangu vipi mwanangu? Ule mtambo wako umenipa, nimeenda nao geto vizuri tu. Sasa siku yangu za kuleta mapepe.
Ule mtambo una uchawi yani, sema wewe mapepe.
Au sio mwanangu, shaisha kwa mapepe tayari au vipi? Mtambo wako mwanangu unazingua mwanangu. Afu mwanangu sana afu ile unapigisha pisha kona mwanangu unauliza mtambo mbovu au sio?
Wewe mapepe kwa sababu ule mtambo mimi nimekupa ujue freshi ina kila kitu yani. Sema labda utakuwa umekuzingua chaji.
Au sio? Chaji ndio umezungua au vipi? Mimi tangu jana nimekaa chaji vizuri, nimewasha ile namna gani vipi na kila kitakuacha mwanangu unaona Ngoma inanigomea. Kwa mchongo huu hapo, mimi nachukua mzigo leo nakuja kukukinda au vipi?
Fresh wewe ulete, sema mimi mazingira ndio hivyo nishabonia nayo.
Wewe mwanangu sana mwanangu, sema unavyozingua.
Baizeni jamani. Baizeni.
Vipi tena maboi?
Jamani, samanini. Naomba kuuliza kwa Bwana Ruba. Maana nimepita hapo nyumbani kwake nimekuta miti tu.
Wewe maboi unamuelewa mwanao huyo? Kila siku anapita ile miti anaiona, leo hiyo kuja kuulizia eti kwa bwana Ruba, oh unapita pale miti mikubwa, wakati miti kila siku anapita pale anaiona. Na mixer kukota mikalala mwanangu.
Unajua mwanangu juu anachoshangaa nini? Mbona leo kapoa ujue.
Sema
Kapoa kinyamwezi yani alafu ile.
Jaloenda mwanangu limemtoa mwanangu Jaloenda leo.
Oa vipi bwana yetu Ruba nenda sikia sasa nikuelekeze, sikia nikuelekeze sasa. Ruba nenda mtoni kule.
Kaka, sikiza nikwambie. Kuwa jasiri. Usije ukaangusha chozi hata kidogo. Ninachokwambia, hakikisha kwamba mtoto wako hajakufa.
Inaonekana ulikuwa na njaa sana eh?
Nimepita sehemu zote. Walikuwa wananifukuza hata kunigea vyakula wanigei. Wewe ni mtu wa ajabu sana. Mpaka umefikia tu kunisaidia.
Wewe ni nani na umetokea wapi?
Na huu msiba usije ukamwambia mtu aina yoyote yule. Hata mkeo haitajiki ajue. Sasa nakutuma. Nenda kwa mzee Mtukula. Kampe huu mzigo.
Lakini
Hakuna cha lakini. Hii nguo ndio aliyekufia alivaa mtoto wako wakati alifariki. Kwa hiyo hii utakapofika pale, we mwambie asante sana. Umwachie huyo.
sawa dada, nimekuelewa.
Ona hofu imetanda kijijini kwetu, hofu imetanda chatu chatu.
Umeleta rasharasha. Bado masika.
Mimi jina langu nimelisahau. Ila hata ninapotoka napo nimepasahau. Ila naomba unisaidie. Naomba niishi hapa.
Mimi mwenyewe hapa nina matatizo. Nina matatizo ya dada yangu, yuko hospitali. Ila muda si mrefu nitakwenda hospitali. Wewe utabaki hapa mpaka mimi nitakaporudi. Sawa?
Asante sana. Asante.
Usio na wasiwasi, kuwa na amani.
Habari yako? Salama. Vipi hali?
Salama kabisa. Nimetumwa mzigo wako na Kirobo.
Huu mzigo ametoa nani?
Vipi uko ulipotoka? Kuna habari gani?
Huko fresh tu kwenye poa ni make shwari yani. Watu wanakula ganja, moshi unatokea masikioni. Watu wanamwagia mchanga kwenye gari. Yaani kawaida tu ile ile yani. Hakuna ushamba wote vipi?
Kweli mimi sina mtu hapa.
Wasema sister, mimi kauli zako nakupingaga kila siku ujue, hizo dharau ujue. Sasa una mtu mimi nani sasa? Kwa unaongea na nyani hapa ungedele?
Habari za hapa mtaani umezisikia?
Sister, mimi mwenzako tarabu tarabu sifagilii ujue. Wewe mwenyewe unajua kabisa kama mimi saa 62. Unataka kunigia umbea gani?
Unavyoambiwa neno inabidi kwanza usikilize afu ndo uanze kuongea.
Nisanue basi.
Mtaani kuna habari zinavuma. Nyakilobo amefiwa na mpwa wake. Tena nasemekana akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Wenyewe wanafanya siri lakini.
Na Kirobo, na amesema asante sana.
Hebu weka chini hapo. Kumbe vya ulisi nao muda mwingine waga vinasaidiaga eh? Sasa ngoja nikupelekee kimbunga, halafu tuone itakuwaje.
Sasa ole wako.
Sikia sister Nkuchani. Huyu atakuwa mpumbavu Samata. Alafu Samata anapenda sana kukiteka hiki kijiji ujue. Alafu Samata yeye kaja ujue. Oa, Samata analeta dharau. Samata atakuja kumtoa roho yake siku yote ninavyokuelekeza sister.
Wewe na usamata wako, toki mdomoni mwako. Mimi sijakwambia masuala ya Samata hapa. Sasa wewe nakujua, sasa lete bange zako uanze kutambaza huko mitaani, mimi sipo. Nishakwambia Nyakilobo amefiwa na mpwa wake. Tena kwa mazingira ya kutatanisha nao wanafanya siri. Sasa jikanyage.
Sikiliza sister. Kila vifo vinavyotokea hapa kijijini anajulikana kabisa nani anasababisha vifo hivi. Ni Samata. Sasa leo mtu unamficha ficha unamuogopa nini? Oa, sina baba, sina mama, wote washakufa. Alafu mwenyewe siogopi kufa. Oa, mwenyewe muuni nishapinda, shanyongologota kitambo tu. Sikia sister, nigie kibiriti niwashe sigara yangu.
Kweli wewe na mibangi. Yaani unapenda tu unawaza sigara hapo na bangi. Yaani bado watu siku tunakula nini? Unawaza bangi. Mimi siendi. Mimi ndo nilofundisha sigara.
Wewe kuna nini wewe?
Yaani hata siendi na hapa si mchoshe.
Chatu, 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 chatu.
Hiyo ni hiari yako. Mke kumpa taraka, hiyo ni hiari yako. Mke kumpa taraka, hiyo ni hiari yako. Hiyo ni hiari yako. Mtukula.
Samata.
Leo furaha. Bwana Mtukula.
Samata,
Katika siku nilizokuwa na furaha. Bwana leo mimi nimefurahi.
kulikoni?
Bwana leo usingizi umetoka. Mwenye pukushani zote lakini leo nimelala. Unajua ukisikia swala la msiba lazima usikitike. Lakini pia wanakuambia kufa kufaana. Yule mtoto ambaye ilibidi afie kwetu sisi na misukosuko yote, leo amefia kwao.
Samata, kazi zangu mimi ninavyofanya hazihitaji papara papara, inatakiwa nizifanye sana kiutulivu, na ndio maana hata wewe uwaga tunakorofishana sana, nakupaga maagizo alafu unataka kufanya unavyotaka wewe. Hivi vitu Samata haviendi hivyo, haviendi hivyo kabisa. Sijui unanielewa? Sasa hapa leo ndo nakupa maana kwa nini nilikwambia kanichukulie kipande cha gauni la yule binti. Tafsiri yake ndio iko kitu ulichokiona. Sisi tunalawama sasa hivi?
Hakuna.
Samata, nakuuliza, tunalawama yoyote sisi?
Tuna relax. Furaha imetokea wapi? Hapa na furaha.
Mtalala.
Mimi sikoseagi. Sikoseagi. Yule mjinga mjinga Luba yule, nilikuwa namuonya. Luba, rudisha mizigo ya watu. Luba, rudisha mizigo ya watu ulipoitoa. Hakutaka kunisikia. Sasa yeye makazi yake unajua wapi? Unaona hapo kwenye midizi? Luba ataishi hapo mpaka pale mimi nitakapoamua.
Utakuniambia Luba yupo? Na watu wakimuona afu inakuwaje? Si fedha nyingine tena hii.
Samata. Samata, rafiki yangu. We Samata, macho yako wewe madogo sana kama yao watu wengine unawasema unaweza wakaona. Sio kile si rahisi tu. Nakuuliza swali. Wewe unaona nini hapo?
Mimi naona midizi.
Hebu twende huko.
Haya. Hatari.
Shoga yangu, Nice anatia aibu hapa.
Aibu gani tena?
Na wewe na kufanya huyo ajui?
Sasa mimi sijajui ndio maana nauliza.
Nice anatembea na lizinga libaba hapa kijijini.
Libaba.
Yaani huyo mbaba huyo, yaani wa kumuita baba yake. Sio mchumba yake, kusema mkaka makamo yake, yani kumuita baba. Lina mintevu Na hilo libaba linajimalizia jina lake Love.
kama sijamiwa. Jamani yeye Nice ana balaa.
Limalaya hatari. Limetoka huko mjini.
Yaani kama mimi siku ningeliona alafu nimwangalie na kile kia Nice chenye baba nayo libakaji.
Basi ndio hivyo tena, aibu anotutia Nice hapa mtaani.
Hiyo aibu kwa kweli.
Kila kibuyu kile. Au macho yangu sioni vizuri.
Kweli kibuyu. Ai jamani. Jamani nyewe kijiji hiki aje kisimani kuleta vibuyu.
Ndio maana hakina maendeleo kijiji hiki. Kijiji kidogo lakini kina mambo makubwa.
Afanya leo nini? Wakaushe maji wafanyaje?
Wewe unaenda wapi? Jamani, sina kiangalia vizuri.
Wewe vitu vingine vijui vimekuja kujaje? Mimi sipo.
Mimi nakipasua.
Wewe mimi nataka mimi sipo baba.
Sasa kibuyu hapa kimekujaje? Mimi nakipasua. Ngoja nitafute.
Wewe Mimi ushahidi sitaki.
Hebu achana nacho kwanza.
Bibi yako yenyewe mkali kama nini? Mimi sitaki baba.
Amina, Sasa nyinyi nao mnajiogopa nini?
usipasue.
Vitu kama hivi tangia lini tukaviona hapa kijijini kwetu?
Mama, usipasue.
Mimi nakupasua.
Wewe mbona mbishi?